Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana watu wa mchezo wa masumbwi kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kimeweza kujitokeza kwenye upande wa tasnia ya masumbwi, na kubwa zaidi tunaenda kutazama pambano ambalo limeonekana kama la kulipa kisasi la Selemani Kidunda dhidi ya bondia Asimahle Wellem, bondia kutoka Afrika Kusini ambaye alimchapa Twaha Kassim Kiduku mwaka jana pale Mwanza kwenye ukumbi wa Malaika Hotel. Sasa kwenye pambano hili la Selemani Kidunda kuna mapambano ya ziada ambayo yanamsindikiza Selemani Kidunda kwenye kutekeleza hili agizo ambalo amepewa na Twaha Kassim Kiduku. Tuna main card support ambazo zitakuwa zinalindima kabla ya kwenda kushuhudia kile ambacho amekiandaa Selemani Kidunda. Na sasa nataka nikusogezee pambano la LOREN JAPHET dhidi ya bondia Israel Kamwamba, bondia huyu kutoka pale Malawi, ikiwa kwa mara nyingine tena anarudi ulingoni mwaka huu 2024 baada ya kutoka kupigwa dhidi ya Ibrahim Class, pambano ambalo lilipigwa tarehe 27 Januari mwaka huu 2024 pale Mkwakwani Tanga. Sasa Kamwamba anarudi tena kwa ajili ya LOREN JAPHET kwenye usiku wa kazi ngumu wape wenyewe. Tuitazame rekodi ya LOREN JAPHET na mpinzani wake Israel Kamwamba, tuone pambano hili litakuwaje, kwa sababu kati ya mapambano ambayo watu wameweza kuwapa upatu na kusema litakuwa pambano la kihistoria ni pambano hili la LOREN JAPHET ambaye amepata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Kamwamba. Sawa. Kwa upande wa LOREN JAPHET amepata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano hili akiwa na rekodi nzuri ya kuweza kupata matokeo ya ushindi pambano lake la mwisho ambalo alicheza mwezi wa 11 ilikuwa tarehe 25 pale Arusha Mount Meru, na tulikuwa tunamshuhudia akipata nafasi ya matokeo ya ushindi kwa point baada ya kumchapa Lorraine Lawal. Lakini sasa anakuja kwenye pambano hili dhidi ya Kamwamba akiwa na jumla ya nyota 2.5 kwenye division ya Super Feather, anashika nafasi ya 104 kati ya mabondia 1744. Nchini Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 51, kijana ambaye ana jumla ya mapambano 26, 17 akiwa ameshinda, amepoteza 6 na kutoa sare mapambano matatu. Yes, huyu ndio LOREN JAPHET ambaye anaenda kukutana na Kamwamba. Kamwamba ambaye kwa upande wake mpaka hivi sasa ni bondia ambaye ana nyota 1.5, yuko division ya light, anashika nafasi ya 356 kati ya mabondia 2262. Kwao pale Malawi anashika nafasi ya kwanza kati ya mabondia 11 akiwa na jumla ya michezo 27. Ameshinda mapambano 14, amepoteza 12 na kutoa sare pambano moja. Ni bondia ambaye mpaka hivi sasa amejikusanyia raundi 142 na anaingia kwenye pambano hili akiwa na rekodi au historia ya kupoteza dhidi ya Ibrahim Class, pambano ambalo lilichezwa Mkwakwani Tanga. Kwenye pambano hili aliweza kupigwa technical knockout baada ya kushuhudia kitaulo kikirushwa ulingoni kuashiria kwamba Kamwamba hawezi tena kuendelea na pambano lile dhidi ya Ibrahim Class. Na sasa baada ya kucheza na Ibrahim Class kupoteza, amepata nafasi ya kuja kujiuliza kwa LOREN JAPHET itakuwaje? Sawa. Kwenye comment za watu mbalimbali kuhusiana na hili pambano, wengi wanaamini ya kwamba litakuwa pambano bora sana baada ya LOREN JAPHET kupata nafasi ya kucheza na Kamwamba. Wanasema kwamba kwenye rekodi ambazo amezitengeneza LOREN JAPHET kuja kukutana na huyu Kamwamba ni kama amepewa mlima, kwa sababu Kamwamba amepata nafasi ya kucheza na Ibrahim Class, kitu ambacho wanaamini kabisa kwamba LOREN JAPHET bado hajafikia uwezo wa kucheza na Ibrahim Class, na kwenye matokeo ya Kamwamba na Class tuweza kushuhudia namna ambavyo aweza kujitokeza. Lakini pia tuangalie LOREN JAPHET anakuja kukutana na Kamwamba. Kamwamba yeye ni mtu wa aina gani? Kwa sababu tuangalie namna ambavyo amepata mafanikio kadhaa kwenye mchezo wa masumbwi, lakini pia mataifa ambayo tayari ameshacheza. Je, Japhet anaweza akatoboa au itakuwaje? Kwanza kwenye mchezo wa masumbwi Kamwamba ameanza mwaka 2016. Pambano lake la kwanza alicheza tarehe 26 mwezi wa 7 dhidi ya bondia Yobe Kamnyonya. Yes, pambano ambalo Kamwamba alipata matokeo ya ushindi. Lakini pia Kamnyonya waliweza kurudiana mwaka huo huo, bado akamtwanga technical knockout. Katika ardhi ya Tanzania Kamwamba amekuja kucheza jumla ya mapambano matatu mpaka hivi sasa. Pambano lake la kwanza alikuja katika ardhi ya Tanzania mwaka 2017 ambapo alipata nafasi ya kucheza na Francis Mieyusho. Kwenye pambano hili iliweza kumalizika kwa sare, pambano ambalo lilipigwa pale Dar Live. Baada ya hapo Kamwamba alirudi katika ardhi ya Tanzania mwaka 2019 ambapo alikuja kucheza na Ibrahim Class kwa mara ya kwanza. Kwenye pambano hili Kamwamba alipoteza kwa kupigwa technical knockout, pambano ambalo lilipigwa pale Buket Kinondoni, Dar es Salaam.
na akarudi kwa mara ya tatu katika ardhi ya Tanzania, akacheza pale Tanga dhidi ya Ibrahim Class, likiwa pambano lake la marejeano dhidi ya Class, na mwisho wa siku akawa amechezea tena kichapo cha technical knockout. Kwa hiyo ana uzoefu wa kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania kwenye mapambano matatu. Kwa hiyo akija kucheza na Japhet linakuwa pambano lake la nne kwa upande wa Kamwamba. Kamwamba katika safari yake ya mchezo wa masumbwi hususan kwenye mafanikio mwaka 2023 kwake umekuwa mwaka wa kihistoria baada ya kucheza game kadhaa, kuwania bingwa mbalimbali na mwisho wa siku akawa ameweza kutoa ubingwa wa WBF, nazungumzia World Boxing Federation International Light. Pambano hili alipata nafasi ya kucheza pale nchini Zimbabwe, alikutana na bondia Evans Kuyekov. Kwenye pambano hili aliweza kushinda kwa ushindi wa point. Lakini pia mwaka 2023 alijitosa kwa mara nyingine tena kuwania ubingwa wa Africa Boxing Union, nazungumzia ABU, lakini hakuweza kupata matokeo ya ushindi. Na pambano hili alipewa nafasi kule kule Zimbabwe, na hapa alikutana na Issa Phiri. Kwenye pambano hili alipigwa technical knockout, na ndio lilikuwa pambano lake la mwisho kabla ya kuja kukutana na Ibrahim Class mwaka huu pale Mkwakwani, Tanga. Amecheza mataifa kadhaa huyu Kamwamba, ukiachana na taifa lake la Malawi, lakini pia amecheza nchini Tanzania, amecheza pale Lagos, Nigeria, amecheza DR Congo, amecheza nchini Kenya, lakini pia ni bondia ambaye amepata nafasi ya kucheza South Africa, lakini pia alipata nafasi ya kucheza nchini Zambia. Kwa hiyo ana uzoefu pia kutoka nje ya ardhi ya nyumbani kwao, hususan katika ardhi ya Tanzania anakuja kwa mara ya nne. Kwa upande wa Loren Japhet, yeye ni moja kati ya mabondia ambao wana mafanikio kadhaa, lakini pia amecheza katika mataifa mbalimbali kwenye tasnia yake ya mchezo wa masumbwi. Lakini pia ni bondia ambaye alibahatika kuwania ubingwa wa World Boxing Organization, nazungumzia WBO, kwenye Global Super Bantam mwaka 2019, pambano ambalo alipoteza pale Accra Sports Stadium nchini Ghana. Yes, na nchini Ghana kwa upande wa Loren Japhet ameweza kufanya makazi yake kwa muda mrefu. Game nyingi tu amecheza katika taifa lile, na tuseme hata ubingwa ambao aliutwaa wa West Africa Boxing Union Westing Super aliutwaa pale Ghana, pambano ambayo alipata nafasi kucheza mwaka 2022. Yes. Baada ya hapo akarudi katika ardhi ya Tanzania na akawa amecheza game kadhaa, na pambano lake la mwisho alipata matokeo ya ushindi pale Arusha. Yes, hizi ndio rekodi zao kwa uchache. Watu wanaamini ya kwamba pambano hili ni pambano zuri kwa upande wa Loren Japhet, lakini pia wanaamini Kamwamba anaweza akafuta machozi kwa Loren Japhet. Japo kwa upande wa Japhet kwa mwaka huu ndio pambano lake la kwanza, nazungumzia 2024, huku Kamwamba likiwa pambano lake la pili na anabahatika kucheza ndani ya taifa la Tanzania. Wewe kwa upande wako kwenye hii game, nani unampa matokeo ya ushindi? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.